Mchambuzi wa soka wa nchini Tanzania Wilson Oruma, ambaye anafahamika kwa jina la Mzee wa Jambia, yeye ametia neno baada ya Simba Sports Club kupangiwa klabu ya Wydad Casablanca ambao ni mabingwa utetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Na haya ni maneno yake akielezea ubora wa vilabu vyote viwili na matarajio yake juu ya matokeo ya pindi vilabu hivyo viwili vitakapokutana.
Kuna nafasi ya Mungu, alafu kuna nafasi ya uhalisia. Unaelewa?
Ndio.
Nafasi ya Mungu ndio ile kwamba bwana mpira unadunda. Unajua mpira ukidunda ndio siku ambayo pamoja na factors zote kuwa constant, lakini siku hiyo Wydad wana siku mbaya ofisini. Sawa?
Ndio.
Huo ndio upande wa Mungu kwamba siku hiyo bwana Wydad wameamka hawana siku nzuri ofisini.
Nzuri yeah.
Kila wanachokifanya wanakosea. Kila wanachokifanya Wydad So kuna upande huo wa Mungu ambao tunaweza tukautegemea kwamba Mungu akawa upande wa mnyama.
wanakosea.
Wydad akaamka vibaya. Sawa?
Sasa wa uhalisia
Lakini kama factors zote zikiwa constant, shughuli ya mnyama imeishia hapo. Kuongeza hapo ni kwamba ni learning process kwa Simba. Umeelewa? Yaani regardless ya matokeo ambayo atapata kwenye mechi hii ya Wydad.
Yes.
Umeelewa? Ni katika mchakato wa kujifunza kuelekea kule ambako wao wanatamani.
Simba wanakujifunza nini tena? Kwa sababu wamekuwa na consistency ya kucheza robo finali. Kitu gani ambacho wanatakiwa waendelee kujifunza Simba? Oruma, unahisi kwamba Simba wana kitu cha kujifunza?
No, sasa ukisikiza target za timu sio wanazungumza kuhusiana na nusu finali. Sio? Yes, kwa sababu kila siku wamekuwa wanafika robo, wanaishia robo. Umeelewa? Lakini ukisikiliza target za timu wana aim nusu finali. Umeelewa? So unapofika stage kama hizi alafu unakutana na wapinzani kama Wydad, sawa? Hawa sasa ndo wanakuonyesha kwamba kumbe huku ninakofikiriaga kumbe ni mbali. Sawa? Kumbe mahitaji ya kuwa eneo hili, sawa, yanahitaji kuwa na 1, 2, 3. Kumbe quality hii ambayo niko nayo, sawa, ni quality ya kumfunga Yanga Afrika, ni quality ya kumfunga Ihefu, sawa, ni quality pengine ya kushinda mechi za group stage, ya kumfunga Horoya, ya kumfunga Vipers, umeelewa?
Za ndani.
Lakini kumbe kama anataka ku aim nusu finali, watu wa nusu finali si ndio hawa kina Wydad? Kumbe quality hii haitoshi, napaswa kuongeza quality zaidi. Umeelewa? So hicho ndio kitu ambacho nafikiri.
Sawa.
Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.